Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, leo niko hapa Zamalek Talent Gym kwa kocha Omari Pelege, wanamuita Van Damme. E bana, hapa nimekuja kuonana na champion Jose Mwaigwisa. Bana, habari iliyopo leo, story iliyopo leo ni kuhusiana na ile fight iliyoleta utata aliyocheza baina yake yeye na Pius Mpenda mbabe kutoka Mpanda Katavi, walipokutana pale katika uwanja wa Kines Shekilango. Nina mawili matatu ambayo nahitaji kumweleza, kuzungumza naye ili muweze kuelewa nini kilichotokea siku hiyo, kwa sababu kuna maneno mengi, vitu vingi vinileta utata. Jose, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Inakuwaje?
Safi.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Ya. Vipi baada ya fight yako ile ya Pius Mpenda, Pius mpaka sasa hivi anakataa kwamba ukumpiga. Umeona, isipokuwa kuna mambo fulani yalifanyika ambayo yeye mwenyewe anadai kwamba kama uhuni fulani ulifanyika kukubeba wewe ukakufanya ushinde. Wewe kwa upande wako unazungumziaje swala kama?
Kwanza kwa upande wangu mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na afya njema mpaka sasa niko vizuri. Nachotaka kusema ni kitu kimoja. Nadhani kila mtu aliona kwenye ukumbi pia kwenye TV pia, kila mtu ameona kitu nilichokifanya, ndugu mwandishi. Mimi nataka kusema kitu kimoja. Mpinzani nimempiga. Nimempiga na mechi ilikuwa na ushindani kweli, lakini mimi mpinzani nimempiga ninavyotaka mimi. Umeelewa?
Unavyotaka wewe.
Ninavyotaka mimi, kwa sababu nimesema nimempiga ninavyotaka mimi kwa sababu gani? Aliingia kwenye mfumo ambao nimeupanga mimi. Mimi niliingia na mifumo miwili. Nicheze, nitembee, nipigane. Yaani nicheze, nitembee, nipigane. Hapo nadhani umeshanielewa. Ilitokea sintofahamu kuhusu mvua. Mvua imenyesha pale, ikabidi nipigane kwa sababu campus ilikuwa inateleza campus ile. Kwa hiyo ikanibidi mimi nipigane. Na mimi mazoezi nimejiandaa kupigana kivyovyote. Umeshanielewa? Lakini kilichotokea pale nimepigana. Ya, kwa sababu gani? Yeye alipiga ngumi moja tu, mimi nimeunga ngumi zote. Umeshanielewa? Kwa nini nimesema hivi? Yeye alipiga ngumi ya bahati nasibu, lakini hiyo ngumi ya bahati nasibu haikumpa matunda. Sijui umenielewa? Lakini hiyo ngumi yake aliyoipiga ya bahati nasibu alipiga raundi mpaka ya 8. Ina maana kwangu mimi nilikuwa nimeshaijua, nimeshaifanyia mazoezi na nilijiandaa kupigana na jinsi hiyo bondia atakavyokuja ndo nitakavyopigana naye. Umenielewa kiongozi? Alivyoingia kwenye mfumo akaona ile ngumi yake itampa faida, lakini ngumi yake haikumpa faida. Mimi nimetoka mzuri kabisa, naweza nikaenda hata kufunga ndoa. Lakini yeye katoka kaumia vibaya sana. Mpaka referee anakuja kusitisha, kashatema gamshiti zaidi ya mara 8. Umeshaelewa? Nje ukienda ukitema gamshiti zaidi ya mara 3 wanakata pambano. Lakini yeye katema gamshiti mara 6. Umenielewa? Ikamaanisha kwamba kuna damu ilitoka nzito kama si mara 2 mara 3. Mpaka referee anakuja kukatisha pambano, ina maana akashaona. Umeona, mimi ni mzima kabisa na hali wa afya, niko vizuri na nilikuwa na uhitaji wa kupigana mwanzo mwisho. Nadhani hata raundi ya 8 asingemaliza. Kwa sababu mimi kitu ambacho nilikipanga ni kumpiga nihakikishe sura yake isitamanike. Umeona, lakini olo in olo nilishinda. Na nimeshinda vizuri tu mpaka referee anakuja kukata pambano, yeye kashakubali matokeo. Umeona, mpaka anaenda kumpa hai kule, namkumbatia, namwambia safi safi, kazi kazi, tufanye mazoezi. Ina maana kashakubali kabisa. Hebu ndugu mwandishi, jaribu kufuatilia ile video mpaka raundi ya 8 referee alipokatisha pambano. Umeshanielewa? Mimi siwezi kuingilia kazi ya refa wala kazi ya jaji. Mimi ni bondia, nitabaki kuwa bondia na siwezi kuingilia kwenye kazi ya mtu kwa sababu pale kuna majaji, kuna marefali, umenielewa? Kuna mabondia ambao ndio sisi. Ndio maana refari anakuambia kabla ya kukulinda mimi jilinde. Ina maana yeye kujilinda ilishindikana. Raundi moja akatema gamshiti mara 3.
Raundi ya kwanza.
Lakini kuendana na utata uliojitokeza, wewe kwa upande wako unazungumzaje? Upo tayari kurudiana naye
Mimi hata kesho.
Kesho?
Yaani mimi hata kesho kurudiana naye, narudiana naye.
Lakini yeye anadai kwamba baada ya ile fight kwamba kuna kitu fulani ambacho mlimuonga refa, kwamba refa alikuja kwenye kona yenu akachukua pesa ambazo mlikuwa mmemkabidhi. Vipi hilo swala wewe unalionaje, unalizungumziaje?
Kwanza mimi hilo ni swala la kucheka kwa sababu nacheka nini? Ringi ilikuwa na watu wengi. Uwanja ulikuwa na watu wengi. Kwa hiyo kwenye kona yangu kuja mimi kusema eti nimempa hela, mimi kitu ambacho mimi sikukiona. Ni kitu ambacho sijakikubali. Hata kusema mimi nimempa refari hela, nimevaa glove, nimetoka kupigana na mpaje hela. Ushanielewa? Ndio maana yani bondia yeye kama yeye kwenye moyo wake anajua kabisa mimi hili pambano nimepigwa. Umeshanielewa? Anajua kabisa mimi hili pambano nimepigwa, na bondia yoyote duniani akipigwa na kubali moyoni, lakini kwenye hadhara ya watu hawezi kukubali kwa sababu anajua mashabiki zake watamwona yule, lakini kitu kimeshaonekana, unakataa vipi? Umeona? Yaani yeye kupigwa anajua kabisa mimi ile mechi nimepigwa vizuri tu, na akashaingia na matokeo yake kwamba mimi atanipiga, na mimi nimefanya mazoezi, nimejiandaa, nahitaji kushinda.
Asante sana. Okay, baada ya fight ya Pius unaionaje boxing yetu hapa jinsi inavyokwenda na unaizungumziaje na nini kinafuata?
Box ya Tanzania, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tunakoelekea na tulipofikia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu viongozi wapo, wanaona, wanasimamia vizuri. Kwa hiyo mimi kama bondia napenda kushukuru uongozi wote na Tanzania kwa ujumla. Napenda kushukuru viongozi waliokaa, viongozi wanaotusupport, mapromota, tunawashukuru. Mimi ninachotaka kusema kitu kimoja, yeye anachodai yeye kwamba amini kupigwa kwake, atafute promota turudie. Yaani nitamfuata kilo zake zile zile 72. Kwa sababu mimi niko 76 sasa hivi. Nimechezea 69, nimechezea 72, mpaka sasa niko kwenye 76. Kwa hiyo mimi nakata kilo mpaka nafika hadi 72 always. Lakini ninachotaka kumwambia mpinzani afanye mazoezi, atafute promoter. Ulaya alimechi ziko hadi mara 3. Wakina Holyfield amepigana mpaka mara 3, mara 4. Kwa hiyo mimi milango iko wazi. Atafute promoter tucheze ngumi. Kwa sababu alinikimbia miaka mitatu, minne. Kwa hiyo mimi niliingia nikiwa na maanisha kwamba nahitaji kumpiga, kwa sababu yeye alipiga ngumi ya bahati nasibu. Alafu mimi nimekuja nimemchanganyia ngumi mpaka kakaa. Yeye ngumi moja sio kusema eti kwamba ile ni ya bahati tu, mtu yote anaweza akapiga. Hata mtu anaanza leo ngumi anaweza akapiga, akampiga bahati mbaya, bahati nzuri akakaa, akashinda. Lakini yeye alishindwa kutumia hiyo advantage, kapiga ngumi ya kwanza. Bondia cha kwanza ni uvumilivu. Mimi mvumilivu alafu nafanya mazoezi. Kwa hiyo alivyopiga bahati nasibu, mimi nikamwonyesha, kumbe umepiga hii ngumi ya bahati nasibu, ni makosa yangu mimi kutokurudisha gadi mapema. Nikamwambia sasa mimi nakuchanganyia ngumi. Nikamchanganyia ngumi zipatazo 6 na akakaa chini, na sio mara moja, nimemchanganyia ngumi mara kibao tu. Yeye kapiga ngumi moja raundi zote 8. Angekuwa na uwezo wa kunipiga, angekuwa na uwezo mkubwa, angemaliza fight ile raundi ya kwanza, lakini akili hana, akaforce kwamba manguvu ndio ngumi, sio nguvu. Akili pia. Ila ninachotaka kumwambia, namsisitiza, tafuta promoter aweke mechi.
Asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa niko na champion Jose Maigwisa katika gym yao inaitwa Zamalek
Talent Gym.
Zamalek Talent Gym.
Gym.
Eh bana, wanakuambiaje? Huruma sio malezi. Asante sana Jose Maigwisa. Nashukuru sana. Hebu tumuone kocha kidogo.
Nataka nimsisitize jiandae kufanya mazoezi. Fanya mazoezi, tafuta promoter, aandae pambano hiyo ya rematch. Yaani jiandae rematch. Tafuta promoter, andaa rematch. Niko tayari kwa ajili yako na nakutaka. Sikukupiga vizuri, sikulizika. Nahitaji nikupige mpaka ukubali zaidi ya hapo.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tupo Zamalek Talent Gym. Wanakuambiaje? Huruma sio malezi.
Niko na kocha hapa mkongwe kabisa, wanamuita Omari Pelege au Van Damme. Mambo vipi ndugu yangu?
Ah, safi.
Kazi kazi.
Alhamdulillah.
Inakuwaje?
Tunaendelea vizuri kabisa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Hebu tuambie harakati zinaendaje kwanza?
Harakati bwana, hapa sisi kila siku hapa ni kazi.
Kazi.
Yaani hapa sisi kila siku kazi. Na naambia siku zote mwanaume ni kazi, sio maneno. Sisi tunafanya kazi na kazi yetu tunataka tuionyeshe kwenye ulingo, sio maneno. Kwa hiyo sisi tunaendelea na kazi.
Kwa hiyo kuna watu wanaleta masiala kwenye kazi, nyinyi mnafanya kazi.
Si bwana, tunafanya kazi siku na mchana. Mwenyewe umeona hapa watu wamekuja ndukuta tunafanya kazi.
Yaani vijana wengi wazuri wako fresh kabisa.
Yaani hao vijana wanasubiri kutoka tu. Yaani bado game hazipatikana. Zipatikana game wao wanatoka tu. Yaani wapo wengi sana, vipaji vingi huku. Talent Boxing Gym huku ni vijana wapo wengi sana hapa Zamalek hapa.
Vizuri sana. Hebu tuambie kidogo mawili jambo moja kidogo mawili matatu kuhusiana na ile fight ya Jose Maigwisa. Vipi unaizungumziaje kwanza, ukiwa kama kocha, ukiwa kama mkongwe katika boxing yetu ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania?
Ah, unajua siku zote ile fight ni kweli, fight ilikuwa ngumu, fight ya kibabe, wanaume pigana kweli. Watu wengi washazoea fight zile za gusana gusana. Lakini ile fight ilikuwa kali. Katika fight bora ya mwaka huu ambao nasema huu 2026, 25. Hii fight kwa kweli ilikuwa ni fight kali sana ambayo mimi nasema kwamba ni fight kali. Ila mimi nachoomba kitu kimoja. Kwa sababu alikuwa anazuiwa bwana Pius Mpenda alipewa kama miezi miwili ili akae likave vizuri, lakini kutokana na sitofahamu na siku amemfungia. Lakini mimi nilikuwa naomba kwamba adhabu yake ile zuio lake la kwamba pua yake ishapona vizuri, mimi nilikuwa naomba chama cha ngumi wamfungulie. Wamfungulie ili fight iandaliwe tena ili alizike, kwa sababu hajalizika. Mimi nataka alizike. Na mimi niko pamoja kwamba nataka bwana Pius Mpenda alizike. Kwa hiyo mimi nataka kwamba bwana Pius Mpenda ikishafika mwezi wa 5 tarehe 20, tarehe 20 si ndio hii tayari na. Nadhani tarehe 20 ikishafika mwezi wa 5 tarehe 20 Pius Mpenda ndo pua yake itakuwa imeshapona vizuri. Kishapona vizuri kwa mujibu wa dokta alivyompa siku mwezi wa 5 tarehe 20 pua yake itakuwa imeshapona vizuri. Nataka mfungulie, naomba, sio nataka, naomba chama cha ngumi wamfikirie kwa jicho moja, wamfungulie bwana ili acheze hata game moja alafu rudiane tena na Maigwisa, sababu hii fight watu wanaitaka. Fight wanaitaka sana hii. Kwa hiyo mimi nataka hii fight iwepo ili bwana, ili zipigwe ngumi ili apate kulizika bwana Pius Mpenda ili mambo yaishe. Mimi sitaki maneno maneno, mimi nataka ngumi zipigwe tu.
Asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni kocha Omari Pelege anawaomba commission ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC, anawaomba mfungulie Pius Mpenda ili apate nafasi ya kupigana na kukutana tena na Pius na kukutana tena na Jose Maigwisa, ili kocha wake kama anavyodai waweze kumridhisha aweze kupata kile kitu anachokistahili, kwa sababu wanaona kama kipigo alichokipata bado hajaridhika. Wanaomba kamishna ya mchezo wa ngumi za kulipa wamsamehe makosa aliyofanya, wamruhusu nani Pius Mpenda arudi ulingoni tayari kabisa kufanya kazi ya marudiano na Jose Mwaigwisa. Nikiripoti kutoka Zamalek Gym kwa kocha Omari Pelege hapa, wanakuambiaje? Huruma sio malezi. Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.